Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 31 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo. Kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kitakachoanza kuingia mchezo huu wa leo dhidi ya Tembo Football Club kutoka pale mkoani Tabora, na kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kwa Tembo Football Club katika uwanja wa Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Golini ni Ayubu Laklady, huyu ni kipa ambaye kocha Benchikha imekuwa ni mara kwa mara kuendelea kumtumia na kumwamini kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini pia yupo ni Jimson Mwanuke, Israel Patrick Mwenda pamoja na Chemalon Fondos, bila kusahau Kennedy Juma Wilson naye pia amejumuishwa kwenye kikosi hiki ambacho kitakachoanza siku hii ya leo. Lakini old midfielder yupo Babacar Sarr, huyu ni mchezaji mpya ambaye aliyesajiliwa dirisha dogo la usajili liloweza kufunguliwa ama kufungwa siku za hivi karibuni. Baba Sari ni miongoni mwa viungo bora ambao wamekuja katika klabu hiyo ya Simba kuja kuishusha ile presha ya mashabiki wa Simba na kuliziba pengo ambalo lililokuwa muda mrefu kwelikweli kusumbuliwa katika klabu hiyo ya Simba. Namba 6 ni Babacar Sarr nilikwambia hapo awali, lakini 7 na 11 hapa namzungumza Willy Essomba Onana, yuko bavu wa kulia na huku bavu wa kushoto Luis Jose Miquissone, kwa maana kwamba anaenda kuchukua namba 11. 8 ni yule yule tunafahamu siku zote Fabrice Luamba Ngoma yupo hapo akisimama kama central midfielder, lakini kitu cha kushangaza hii leo namba 9 ni mchezaji mpya ambaye Simba wameenda kumtangaza siku za hivi karibuni. Hapa namzungumzia Fred Michael. Huyu ni mchezaji mpya ambao Simba wamemtangaza siku za hivi karibuni akitokea kule Eagles kule nchini Zambia. Ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mzuri kweli kweli, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi pale ambapo atakapopewa majukumu na kocha Abdulhaki Benchikha. Leo ni mchezo, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote pande mbili ambazo zitakuwa ni bora zaidi, lakini kitu cha kushangaza hii leo ni nyuma ya striker ambaye hapa namzungumzia namba 10 ni yule yule Saido Ntibazonkiza, ufata wa Bujumbura kutoka Burundi. Nambari 10 ni Saido Ntibazonkiza, tunafahamu siku zote kubora aliyoweza kuwa nao, na imani kwamba kuna kitu ambacho kocha Abdulhaki Benchikha kuna kitu ambacho amekitazama katika mchezo huu wa leo. Lakini hata ukiwatazama Tembo FC Football Club kutoka pale mkoani Tabora, na imani kwamba ni timu ambayo iliyokuwa na falsafa ya kuchezea mpira katika eneo la chini. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri, lakini macho wengi au macho mingi au macho mengi hii leo ni kwenda kumtazama mshambuliaji mpya ambaye huyu ni kipenzi cha wanasimba. Ameanza kuvuma kabla ya kuingia katika pitch, ameanza kutolewa sifa nyingi na mashabiki wa Simba kabla hajaweza kupata nafasi katika mchezo huu wa leo, na huu ni mchezo wake wa kwanza tangu pale alipoweza kusajiliwa na wana Lunyasi, wafalme wa mwituni hawa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambaye huyu ametokea pale nchini Zambia katika club ya Eagles. Ni mchezaji mzuri kweli kweli, ana magoli 14 na asisti 4 kule ambapo alipotoka katika ligi hiyo ya Zambia kule. Ni mchezaji tishio kweli kweli, raia wa Ivory Coast, lakini kipenzi cha wanasimba leo ni Aubin Kramo. Hatoanza katika mchezo huu wa leo, lakini yupo katika bench. Ina maana hii inadhihirisha leo Aubin Kramo, kipenzi cha wana Lunyasi, mashabiki wa Simba, yupo katika bench, kwa maana kwamba atasubiri Pale ambapo atakapopewa nafasi na imani ya kwamba kuna kitu ambacho ataenda kukionyesha katika mchezo huu wa leo. Dakika 90 ndizo dakika sahihi ambazo zitakazoenda kuamua nani ambaye atakayetoka na ushindi, na si ushindi bali ni ushindi mnono. Nilipata bahati ya kusikia kauli za mashabiki wa Simba ambao walioweza kuwasili pale Azam Complex, wanasema kwamba leo itakuwa ni mvua ya magoli. Wenzao jana Dar es Salaam Yanga African waliweza kupata ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Housing. Leo ni zamu ya wana Lunyasi, wana wa mwituni hawa wanaenda kucheza na Tembos Football Club kutoka pale mkoani Tabora. Utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Nilikwambia mara ya kwanza, miongoni mwa falsafa ambazo Tembo Football Club wanazozitumia ni kuamini ile falsafa ya mpira chini. Kwa kuna kitu ambacho hii leo kinaenda kuonekana katika uwanja wa Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Freddy Michael leo ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kuanza kwenye mchezo huu wa leo. Ni matumaini kwa wanasimba na bado wanaendelea kutaka kumuona ni mchezaji wa aina gani. Kuna kitu ambacho anacho, basi hii leo ataenda kukionyesha katika uwanja huu wa Azam Complex. Kwa mara ya kwanza anaweza kuitumikia klabu hii ya Simba na kuaminiwa kama striker number 9. Huyu ni typical number 9. Unapozungumza typical number 9 ni yule namba 9 asilia ambaye huyu ni mtu mfungaji kweli kweli. Tusubiri na tungoje kuona yale ambayo yaliokuwa yanasemwa na wengi yataenda kutimia hii leo ama kutakuwa tu na maneno ya hapa na pale. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeibuka na ushindi hii leo. Lakini kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kumwamini Freddy Michael kwa maana kwamba ataenda kumpa kile kitu ambacho yeye anachukua akikihitaji. Lakini kipenzi cha wanasimba Aubin Kramo yuko bench anasubiri pale ambapo Benchikha atakapoweza kumruhusu kuingia katika dimba hili la Azam Complex, basi yeye atakuja kufanya kile ambacho alichoweza kuagizwa ama kuagiziwa na kocha huyo Abdulhaki Benchikha. Old midfielder Babacar Sarr, huyu ni mchezaji mzuri kweli kweli, tulimuona kwenye kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Aliweza kufanya vizuri sana na alikuwa ni mara yake ya kwanza kufika Zanzibar na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza katika mchezo wa kimashindano, ingawa kombe la Mapinduzi ni mashindano ya ndani, timu za bara pamoja na timu za visiwani Zanzibar pamoja na timu za Burundi pamoja na Rwanda. Lakini Babacar Sarr ni miongoni mwa wachezaji bora raia wa nchi ya Senegal, na imani baada ya kukaa muda mrefu na baada ya kuweza kuenda kuonana na wachezaji wenzie, kuna kitu ambacho mpaka hivi sasa ameweza kukitengeneza na ameshaweza kuzoea hali ya hewa hapa nchini Tanzania, na imani kwamba hata wachezaji wenzie wameshaweza kujuana kiundani zaidi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kwamba ubora wake na kuaminiwa kwa kocha Abdulhaki Benchikha katika old midfielder, kwa maana kwamba yeye atakuwa ni kiungo mkabaji katika eneo dimba la chini, lakini central midfielder ni yule yule mwamba kutoka pale nchini Kongo, Fabrice Luamba Ngoma ndiye ambaye atakayeenda kuchezesha pale. Lakini namba 10 ni Saido Ntibazonkiza, namba 9 ni Freddy Michael, 11 pamoja na namba 7 ni Will Elsomba Onana, na bila kusahau Luis Jose Miquissone. Tusubiri na tungoje kuona dakika 90 ndizo dakika sahihi ambazo zitakazo kwenda kuamuru katika mchezo huu wa leo, uwanja huu wa Azam Complex kutoka hapa mkoani Dar es Salaam. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tu follow on Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye mtandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na bila kusahau ile website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Lakini hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari za kimichezo hata zikiwa za kiburudani zaidi. Tuko uwanja wa Azam Complex na hii ni lineup ya wachezaji.